Wandani wa Rais William Ruto kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wameonya viongozi wa upinzani kukoma kueneza siasa za chuki na machafuko nchini. Haya yamejiri kufuatia joto la kisiasa linalotokota kwa sasa kutokana na matamshi ya Gachagua dhidi ya Rais Ruto akiwa nchini Marekani na hatua ya kuwasili kwake humo nchini hii leo. Hemed Abdalla anaarifu.
Tayari vita vya kisiasa baina ya Gachagua na Rais Ruto vimepamba moto.
Nakwambia mumegusa mlima, msidhubutu kugusa Gachagua. Tunasema aje? One term.
Ameenda kusimama kwa jukwaa na kuambia vijana wetu tu, lakini wa Kikuyu wale hawana kazi ya ajira, hawana mali, vile dunia imekaa saa hii, pesa haiko. Anaambia huyo achapwe, huyu nyumba yake ichomwe, ng'ombe yake ikatwe panga, yeye apikwe. That is going astray.
Kauli zinazoashiria sumu ya ukabila katika jamii tofauti. Baadhi ya viongozi wametoa kauli za kumsuta Rigathi Gachagua na kumpa onyo la kutowatenganisha Wakenya.
So mimi naona yote ni uchochezi na ni pettiness kabisa. So ningeomba tu kwa heshima, kama mna hakika kwamba President William Ruto hajatenda vizuri, si imebaki chini ya mwaka 2 almost tuende kura. Katiba yetu inakubali. So tuweke hiyo katiba, tuweke hiyo nafasi, watu wetu wajitayarishe, na mkiwa na watu wa kutosha tushindane kwa debe.
Lakini kama bado utaendelea kusema wale na sisi, sisi na wale, hakuna mahali tutaenda na wananchi wataumia in the end.
Viongozi hao wanataka sheria ichukuliwe dhidi ya viongozi wa upinzani ambao wanaeneza chuki nchini, huku wapinzani wakiapa kutoyumbishwa.
Security systems in Kenya, mtu akifita amepita kiasi mpaka kiwango ya mdomo imepita kiwango, mpaka amejaza watu masumu namna hiyo, sheria inasema nini juu ya huyo mtu? Si nafikiri inatakana huyu jamaa ana record mara moja. What is your objective?
Ahmed Abdallah, NTV, Nairobi.